Shirikisho la soka duniani FIFA limeifungia Young Africans kuto kujihusisha na usajili kwa muda usiojulikana, kwa kile ambacho kinasemekana Yanga wamekiuka baadhi ya kanuni kwenye vipengele vya usajili. Leo mchana TFF, shirikisho la soka la miguu Tanzania, liliposti taarifa inayohusu Young Africans kufungiwa ambayo inasemekana hivi: klabu ya Yanga iliyopo ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani kwa maarufu kama FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka NO3 ya kanuni ya uhamisho wa mchezaji maarufu kama RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengineyo, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili kwa maana ya TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretari wa kamati ya nidhamu ya FIFA ambayo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili wa ndani. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka. Pia Yanga wamekutana na rungu jingine kwa TFF baada ya kufungiwa na FIFA. Hivyo TFF nao wamekuwa sehemu ya kuifungia Young Africans kwenye usajili wa ndani. Stori zimekuwa nyingi. Kwa nini Yanga amefungiwa? Nani amesababisha Yanga afungiwe? Yanga kilichosababisha wafungiwe ni mchezaji Shehani ambaye amemsajili kutokea kule visiwani Zanzibar kwenye timu ya KMKM. Shehani hapo awali pia ilitakiwa kusajiliwa na Simba, lakini Young Africans waliwazidi kete Simba wakaenda kumchukua mchezaji huyo na kumleta kwenye kikosi chao. Baada ya Shehani kuja kwenye kikosi cha Yanga, Yanga haikupeleka barua ya usajili wa Shehani kwenye taarifa za FIFA na CAF huko duniani. Hivyo Shehani akawa anacheza mpira kuitumikia Young Africans huku taarifa zake rasmi za uhamisho ama usajili kwa FIFA hazipo. Ingawa Yanga walipewa taarifa mara kadhaa kuhusiana na kitendo hiko ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha taarifa za mchezaji huyo haraka, lakini Yanga wao walipuuzia na wakaendelea kuchukulia poa mpaka leo hii FIFA wameamua kutoa rungu hilo. Lakini pia barua ya FIFA haijaonyesha ama barua ya TFF pia haijaonyesha kwamba wamewafungia Yanga kuto kusajili kwa muda gani. Aidha Yanga wakikamilisha taratibu zote za kikanuni kuhusiana na usajili, basi watafunguliwa kufanya usajili kama kawaida, kwa sababu wamefungiwa kwenye usajili wa ndani na kosa lilifanyika la mchezaji wa ndani. Hivyo viongozi wa Yanga mpaka sasa wanaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba wanalimaliza tatizo hilo haraka iwezekanavyo, kuhakikisha kwamba wanaepuka adhabu hiyo iliyotolewa na shirikisho la soka la miguu duniani FIFA na shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF. Yanga ambayo ndiyo vinara wa ligi kuu mpaka sasa, lakini pia yupo robo fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup maarufu kama FA, kote huko Azam akiwa kwenye hatua ya robo fainali. Hivyo kesho atashuka dimbani kuvaana na wana Singida, mchezo ambao utachezwa pale mkoani Mwanza katika dimba la CCM Kirumba saa 10 kamili za jioni. Hivyo taarifa ni hivyo, Yanga wamefungiwa kusajili mpaka pale atapokamilisha taratibu za uhamisho wa mchezaji Shehani ambaye walimsajili kutokea visiwani Zanzibar. Shehani ambaye tokea amejiunga na Yanga amefunga mabao mawili, akifunga kwenye ligi bao moja na kwenye kombe la CRDB Bank maarufu kama FA bao moja. Hivyo amekuwa ana uhakika wa namba kwenye kikosi cha Yanga, amekuwa na ups and down, ingia toka za hapa na pale, lakini kiukweli Yanga wapo kwenye wakati huo. Hii sio story kubwa ya kuishtua Yanga, kwa sababu hakuna sehemu inaonyeshwa Yanga amefungiwa kwa muda gani, bali Yanga watapokamilisha taratibu hizo za usajili wanafunguliwa kuendelea na kufanya usajili kwenye dirisha kubwa linalokuja la msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Shirikisho la soka duniani FIFA limeifungia Young Africans kuto kujihusisha na usajili kwa muda usiojulikana kwa kile ambacho kinasemekana Yanga wamekiuka baadhi ya kanuni kwenye vipengele vya usajili. Leo mchana TFF, shirikisho la soka la miguu Tanzania, liliposti taarifa inayohusu Young Africans kufungiwa ambayo inasemekana hivi: klabu ya Yanga iliyopo ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la miguu la mpira wa miguu duniani kwa maarufu kama FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka NO3 ya kanuni ya uhamisho wa mchezaji maarufu kama RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengineyo, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili kwa maana ya TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretari wa kamati ya nidhamu ya FIFA ambayo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili wa ndani. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka. Pia Yanga wamekutana na rungu jingine kwa TFF baada ya kufungiwa na FIFA, hivyo TFF nao wamekuwa sehemu ya kuifungia Young Africans kwenye usajili wa ndani. Stori zimekuwa nyingi, kwa nini Yanga amefungiwa? Nani amesababisha Yanga afungiwe? Yanga kilichosababisha wafungiwe ni mchezaji Shehani ambaye amemsajili kutokea kule visiwani Zanzibar kwenye timu ya KMKM. Shehani hapo awali pia ilitakiwa kusajiliwa na Simba, lakini Young Africans waliwazidi kete Simba wakaenda kumchukua mchezaji huyo na kumleta kwenye kikosi chao. Baada ya Shehani kuja kwenye kikosi cha Yanga, Yanga haikupeleka barua ya usajili wa Shehani kwenye taarifa za FIFA na CAF huko duniani. Hivyo Shehani akawa anacheza mpira kuitumikia Young Africans huku taarifa zake rasmi za uhamisho ama usajili kwa